Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Nimekwambia hivi, huyo Chama mwenyewe hivi kwanza Chama mwenyewe tangiaze kucheza mpira, kacheza hapa kipindi kile akamtema, akaenda nje za nje akafeli kule. Sasa baada ya kufeli akarudi tena huku huku. Unajua mchezaji mpaka anachezea kwako, alafu unakuja kumtema, alafu kule nako anamtema anarudi tena kwako, ina maana kiwango chake kimeshakwisha. Niweza nikasema kwamba siku ile Chama kakutana na watu akawa atembei. Kwa hiyo tunaweza nikasema kwamba siku ile amekwenda kukutana na watu akiwa kamili jado, na kwamba siku ile kwanza tuliapa kwanza kwamba hatuwezi kufungwa na watoto wa Mudi mara tatu mfululizo, na hatuwezi kukaa nafasi ya tatu, kwa sababu siku ile kama angenifunga Uracha angenifunga. Ina maana Azamu Simbilisa angekuwa nafasi ya kwanza, Azamu angekuwa nafasi ya pili, mimi ningekuwa nafasi ya tatu. Na watoto wa Mudi hawa hawa wakumbuke kwamba mpira wao ni mvua. Na ndio maana kabla ya mechi hilo ukiwasikiliza watoto wa Mudi wanakwambia Yanga leo anachapika. Ukiwauliza kwa nini utasikia mvua, lakini wanajisaulisha kwamba msimu huu wa mvua, unaona? Na sisi tukawaambia tunakwenda kuwapiga humo humo kwenye matope. Nani kalambwa pale?
Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Dar es Salaam Yanga Afrika yupo kileleni akiwa na alama 24. Azam FC anashika nafasi ya pili na Msimbazi Simba wapo nafasi ya tatu. Je, unaona mafuta na maji tayari yameshaanza kujitenga?
Kwanza mpaka sasa hivi washukuru kabisa ligi imesimama. Yaani mpaka sasa hivi washukuru ligi imesimama. Yaani ligi isingesimama na sisi tungepiga mechi kama tano, tungetangaza ubingwa na tungeanza parade muda si mrefu. Kwa sababu nikiangalia timu ile mbovu, yaani naona kabisa moja kwa moja nikicheza mechi zangu tano na kwenda kutangaza ubingwa. Na washukuru kweli kweli ligi siku mbili tatu hizi yaani mpaka sasa hivi mimi ndio kinara. Nikiangalia Simbilisi na mzidi pointi zangu 5. Huyu Azamu na mzidi pointi zangu kama ngapi? Kama 4, kama 4 hivi, unaona? Kwa unaona ni jinsi gani kwamba kwenye ligi hii tunataka tutangaze ubingwa kabla ya mzunguko wa pili. Alafu hawa watoto wa Mudi wanaposema tumetoa bahasha. Nakumbuka kwenye mechi tulianza kwanza kuwadunda hizi 5-5, sijisaulisha ujue. Tulianza kumdunda KMC, sawa? Tulimdunda KMC. Hawa Simbilisi akasema KMC nani? Kibonde. Si ndio hivyo? Tukaja tukambonda nani yule? Jibuti. Hawa Simbilisi akasema Jibuti mbovu. Unaona bana? Tukaja JKT tukambonda 5. Wakasema JKT nani? Mbovu. Si ndio hivyo? Je, yetu tulivyomdunda 5 na yetu muweke kwenye kundi la wabovu au tuweke kwanza stop?
Bahasha zimepita wanasema.
Unasema?
Bahasha zimepita.
Nimesema hakuna mtu ambaye tumemnunua, wale wamezidiwa. Sasa tuseme hivi, tufunge beki waende TAKUKURU. Kwa sababu unaona pira nilopiga siku ile mpira uinome. Sasa kama vipi? Tuwaulize, tuseme hivi, kama tumetembea bahasha, kama kweli wako vizuri. Unajua mtu aliotoka kujeruhiwa kama siku ya pili yake anakwenda kucheza tena, lazima uone jinsi gani kwamba atakavyokwenda kujihami na ule mchezo. Basi sasa zile hasira ambazo anazitoa huku inatakiwa ampelekee huyo anayeweza kukutana naye. Sisi tulicheza mechi ya kimataifa, tulifungwa na Waarabu kule kwao kule mwaka jana mwaka juzi. Tulipigwa 2, ambao timu hiyo kwenye kundi letu ilikuwa haijafungwa, haijaruhusu kufungwa mechi hata moja. Ilikuwa inaongoza nini? Ilikuwa inaongoza ile kundi. Tukatoka kule na kauli mbiu ikisema kwamba not street not surrender. Eh bwana, iwe mvua iwe jua, tunaenda kumtoa. Siku ile bogika bonge la mvua. Eh bwana, yule mtu alotupiga mbili kwa kuongoza kundi tukaja tukamdunda pale. Nijisikia kwamba zile hasira sasa tulizibadilisha, tukamletea sasa kwenye mechi husika, mechi inayofuata. Sasa Simbilisi kama kweli kweli yuko vizuri, kama yuko vizuri. Si tumemdunda tarehe 5. Tumemwona jana amecheza na Namungo pale. Sasa zile hasira za kudundwa na Yanga itakuwa mpelekea Namungo. Mbona tumeona ameshona kijola pale. Kwa hawa hawana kikosi. Mbona jana ametoa sare tena chupu chupu, mechi yenyewe bora. Tena wamekutana mtu na dada yake. Yaani vinginevyo alikuwa na kando jana. Sasa utasema kwamba mimi nimenunua mechi hapa. Yeye ni mbovu. Sasa tuseme waende TAKUKURU. Hey, kwa
Tukiachana na hilo, wanasema nyumba ya jirani inaungua moto. Ukiangalia kikosi cha Simba Sport Club tangu waweze kucheza ule mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, hakuna maelewano. Mashabiki wanapiga kelele kwamba uongozi uweze kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia wewe kama shabiki, lakini pia kama mtani, unaona shida iko wapi? Ni kocha, lakini pia ni wachezaji au ni mashabiki ambao hawaelewi jinsi ya mifumo ambavyo inaendelea katika klabu?
Nasema bado hawajasema. Bado hawajasema. Bado hawajasema. Sikiliza kwanza hii hapa. Sikiliza.
Aleza, lete mzungu, lete mzungu. Viva!
Unamaanisha nini unavyosema hivyo?
Unaambiwa tulikuwa tunawapelekea moto hivyo hivyo kipindi cha nyuma, mpaka alikuwa akifika Benjamin Mkapa wanaanza kulete mwindo. Na Yesu huyo mzungu mnamjua nyinyi. Sasa Robert huyu mwenye jina jepesi kama mgogo, kilichomfukuzisha kocha sio kichapo tu, kuna mengi mle. Kwa sababu kocha huyu kwanza mkataba aliokuwa ameukubali ni wa kijinga. Akiwa kama kocha mkuu ni wa kipumbavu na ni wa kijinga.
Mkataba gani huo?
Kwa sababu mkataba wa kwanza, mkataba ule una vielelezo ndani yake. Alikubali kwamba maana hawa watoto wa Mudi walimpa masharti kwamba msimu huu sawa achukue ubingwa, yani mbele ya Yanga, yani Yanga apigwe pembeni achukue ubingwa, yani ubingwa wa msimu huu achukue watoto wa Mudi. Alafu kwenye kombe la klabu bingwa awafikishe fainali. Unaona huo mkataba huo, sisi tunaelewana. Alafu kwenye mechi za Yanga zote ashinde, iwe mechi ya kirafiki, ya kienyeji, kwenye ligi, Azam Federation na ngao ya jamii, ashinde mechi zote ndani mikononi mwa wananchi. Na kweli tumeona mechi ya kwanza alitupiga pale Mkwakwani Tanga, sawa? Si ndio hivyo jamani? Kwanza alianza na mechi ya ngao ya jamii, alitupiga. Tukaenda Mkwakwani, mechi ambayo tulianza ile 2-1 ile na ya Kibu Denis ya ligi kuu hiyo ambayo ilichukua na Kibu Denis ambao mpaka wakana muita anasema Pogba. Alitufunga pale. Kipindi hicho Mangungu ndo anaingia madarakani, mpaka watu wakasema Mangungu yupo kwa ajili ya kuifunga Yanga tu, alitufunga lakini tukakabidhiwa ubingwa. Tukaenda Mkwakwani Tanga kwenye ngao ya jamii, papatu papatu mpaka tukaenda penati. Yule bwana akarudi na nini na ngao ya jamii, wakamsifia kocha yule, wakasema Profesa nani na huyu Gamondi hafu ni kibonde wa nani? Wa Robertinho.
Wa Robertinho.
Jamaa, sio walikuwa wanasema wenyewe, wanasema ni kibonde wa nani? Wanakuambia tena sio hiyo, tangia huko walikotoka. Wanasema kikutanaga Gamondi na huyu Robert mwenye jina jepesi kama mgogo, wanakuambia Gamondi ni kibonde wa Robert. Unaona bana? Watu tukasema okay, imeikwisha. Mpaka tunakwenda tarehe 5 wakiwa wanasema kwamba wanakwenda kupiga kwenye mshono, wanakwenda kukutana na kibonde wao. Tukaambia Gamondi akasema mimi siwezi kufungwa mara mbili mfululizo au mara tatu mfululizo na huyu Robert. Sasa kama muamini muandalieni mabegi. Na Gamondi kipindi hicho na yeye kasha hapa kwamba nikifungwa mechi hii nikate mshahara wa miezi 4 mfululizo. Tulivyokwenda kukutana tarehe 5 pale. Sasa baada ya kudufuliwa sasa ndio wanakuambia pesa kwenye pesa zimetumika kumnunua mchezaji. Sasa mbona wachezaji waliosema kwamba wamewasimamisha? Mbona tumeona jana Chama kacheza, Inonga kacheza, sijui Aishi Manula kacheza. Wale waliingia kwenye mfumo wa Gamondi. Yaani hapa hakuna kumtafuta mchawi na kumfukuza kocha yule kayataka mwenyewe. Huwezi kwenda kukubali mkataba. Yaani wanakufunga kile kifungo nywi. Wanakuambia mfunge Yanga mara tatu mfululizo. Ogopa mwananchi akiwa na hasira kali, alafu mnyama akajikatiza mbele ya wananchi. Ogopa sana kaka. Kwa hiyo huyu kilichomfukuzisha ni ule mkataba wake mbovu wa kusema kila mechi ya Yanga ashinde. Na wakati anashindwa kuvuta picha Yanga tangia izaliwe.